Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Matar Zahor Masud amesema Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama vikongwe Afrika, hivyo ni vyema wanachama kukipigania ili kuendelea kuleta mabadiliko kwa wananchi wote. Amesema hayo huko hospitali ya Vitongoji mara baada ya kufanya usafi katika hospitali hiyo, ikiwa ni katika kuelekea maadhimisho ya miaka 47 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwepo kutokana na uimara wa viongozi wake, kinaendana na mabadiliko kutokana na wakati.
Tuna kila sababu ya kujivunia na kuhakikisha kuwa chama hiki kinaendelea kushika dola milele na milele kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa watu wake. Ndugu zangu, ukongwe huu unatokana na kuendelea kubakia, unatokana kama tulivyosema uimara wa viongozi wetu, lakini ni chama ambacho kinakuwa na mabadiliko kwa mujibu ya wakati. Vyama vingi vya ukombozi katika bara la Afrika vimekufa kwa sababu havikutaka kuendana na wakati. Wananchi hawana jingine wanalolitaka zaidi ya mabadiliko ya maisha yao kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, imani ya wananchi wa Tanzania kila siku inaendelea kukua kwa chama hiki, na ndio maana kila uchaguzi tunapokwenda, basi chama hiki kinaendelea kushuka dola ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndani ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Wakizungumza mara baada ya usafi huo, mwenyekiti wa CCM jimbo la Ole Hassan Abdallah Ali pamoja na katibu wa jimbo la Ole Yakub Khalfan Shaha wamesema Chama cha Mapinduzi kina misingi imara katika kupangilia majukumu yake tokea kuanzishwa kwake hadi sasa, hivyo ni jukumu la kila mwanachama kuendelea kukienzi.
Chama cha Mapinduzi ni chama asili kutokana na hawa asili waliokianzisha ASP na TANU, na kutokana na hawa waasisi kuwa ni madhubuti, ndio mpaka sasa Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwepo, kwa sababu siku zote kitu kinataka foundation, kina foundation madhubuti, na ndio sababu kila baada ya muda Chama cha Mapinduzi kikaimarika, kikaendelea na kitaendelea kuendelea na kuendelea mpaka.
Akitoa shukurani kwa niaba ya Wizara ya Afya, katibu wa hospitali ya Vitongoji wilaya Chake Chake Nasir Suleiman Hamad amekishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuunga mkono katika suala la usafi na kuiomba kuendelea kutoa mashirikiano ili kudumisha suala la usafi hospitalini hapo.